Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya amesifia ushirikiano kati ya viongozi wa jimbo hili akiwemo Gavana Abdi Guyo, ofisi yake sawa na ofisi ya mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal, akidokeza kuwa ushirikiano huo umefanikisha miradi mingi tu hapa jimboni. Akizungumza alipohudhuria hafla ya uzinduzi wa kituo cha uzalishaji na usambazaji wa nishati ya jua katika eneo la Kipsing, mwakilishi wa kina mama huyo ameahidi kupiga jeki vijana wa bodaboda na akina mama.
Eserian, Anta Suba, kina mama hai, vijana hai, gavana wetu Abdi Ibrahim, our PS Energy Alex Wachira, Mheshimiwa Samal, MP North, our former governor Doyo, all the MCAs who are here, all protocols observed. Hamjambo. Kina mama hamjambo. Sijasikia sauti ya wazee. Wazee hamjambo. Haya. Mimi leo niko na furaha kuu sana, furaha kubwa sana. PS, siku tulikutembelea kuja kukuelezea shida za energy Isiolo County, sikuwa najua itakuja kufanyika. Nilikuwa tu najua tukiambatana na Mheshimiwa Samal na gavana wetu itakuwa tu ile history kama ya serikali iliyopita. Lakini wacha niseme leo hii mimi najivunia na hii serikali ya Kenya Kwanza. Hii serikali imeweka historia. Imeweka nini? Historia. Si kwa mambo ya energy peke yake. Kuna mambo mingi yenye imefanyika kaunti yetu, na nikianza kusema moja moja hapa sitamaliza. But nikifocus on Oldonyiro peke yake, PS, hakuna mtu amewahi fikiria sehemu ya Kipsing pahali tumeketi tutakuja kulaunch project kubwa kama hii ya kuweka stima kwa manyumba za kina mama na wazee na vijana. Ya pili, hakuna mtu amewahi fikiria ya kwamba leo hii tunaweza kuwa na DCC amesimama hapa anaongelesha sisi na anatukaribisha kwa mkutano, kwa sababu tujafikiria tunaweza pewa sub county. Lakini hiyo sub county tuliongea kwa bunge, tulitembea kwa maofisi, tukafanya ile yote tunaweza, hadi ikafika mahali minister wetu Murkomen akasema hata kama ofisi haijakuwa tayari, wacha nitume DCC ndio muone tunafanya kazi. Na ni kweli wametuma DCC, leo Oldonyiro ni sub county. Na kuna kazi zingine pia kama ya network connectivity, si power peke yake, network Longopito na Rumate inaenda kuwekwa. Hizo zote ni kazi inafanyika katika serikali ya William Samoei Ruto. Na wacha niwaambie, serikali inafanya kazi kama viongozi wameshirikiana. Unajua mara nyingi mnapatana na viongozi wanazozana. Ile kitu imetuwezesha kupata hii project hii ya leo yenye tunafurahia ni kushikana na Mheshimiwa Samal na gavana wetu kwenda kutoa sauti ambaye ni kubwa zaidi. Ukiwa kiongozi peke yako huwezi toa sauti kubwa, lakini kama mmeshikana sauti inakuwa nini? Kubwa. Na serikali ambaye iko responsible inasikiza vile serikali ya William Samoei Ruto imetusikiza, na leo PS wake amekaa hapa tayari kutupatia huduma ambaye tumekosa kwa mwaka nyingi tangu ukoloni. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi nataka kuongezea tu mambo mawili. Mambo ya kwanza, kina mama mmesema mnahitaji harambee, si ndio? Mimi nikiwa na nguvu ya gavana, hiyo harambee tunaweza fanya. Kwa hivyo viongozi wameshirikiana. Unajua mara nyingi mnapatana na viongozi wanazozana. Ile kitu imetuwezesha kupata hii project hii ya leo yenye tunafurahia ni kushikana na Mheshimiwa Samal na gavana wetu kwenda kutoa sauti ambaye ni kubwa zaidi. Ukiwa kiongozi peke yako huwezi toa sauti kubwa, lakini kama mmeshikana sauti inakuwa nini? Kubwa. Na serikali ambaye iko responsible inasikiza vile serikali ya William Samoei Ruto imetusikiza, Na leo PS wake amekaa hapa tayari kutupatia huduma ambaye tumekosa kwa mwaka nyingi tangu ukoloni. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, mimi nataka kuongezea tu mambo mawili. Mambo ya kwanza, kina mama mmesema mnahitaji harambee, si ndio? Mimi nikiwa na nguvu ya gavana, hiyo harambee tunaweza fanya. Kwa hivyo tunaomba gavana wetu hapa, gavana, utukubalie tuweze kufanyia kina mama harambee, si vijana peke yake, vijana na wamama, si ndio? Jambo lingine ambaye nimeomba na tunashirikiana na viongozi wenu hapa kuweza kusukuma ni kupata police station hapa Kipsing. Mimi najua kina mama hata wakikofanya makosa kidogo hivi wanawekwa pamoja na wanaume mahali, si ndio? Hakuna seli yao kando iko, lakini mimi najua wamama hapa hawafanyi ukora, si ndio? Mnafanyanga ukora? Hamfanyi ukora, lakini we need a police station here. Tumeomba na tumesema na CS Murkomen amesema itafanywa. Kitu kingine vijana sasa hivi wameniomba hapa ni hiyo shade ya vijana wa motorbike. Hiyo nimechukua ahadi nitawafanyia. Mimi nitawafanyia. Nikimalizia nataka kuuliza swali moja. Serikali ambaye imetupatia stima, serikali ambaye imetupatia sub county, serikali ambaye inazidi kufanya mambo ya maji, serikali ambaye inafanya network connectivity ndio tuweze kuongea kwa simu. Hiyo ni serikali tunaulizwa swali kama tutajenga. Mimi nataka bila wasiwasi mnionyeshe two term ya serikali ya Ruto. Mnionyeshe two term ya serikali ya Ruto. Sijawasikia vizuri. Mumesema William Samoei Ruto ni? William Samoei Ruto ni? Haya, hapa mumeongea mambo mingi mmefanyiwa na serikali ya kaunti. Mambo ya employment, mambo ya hospitali, mambo ya kazi, mambo ya barabara. Hapo mnasema aje? Mmesema aje? Mnionyeshe na vidole. Na mimi hapa na Mheshimiwa Samal na Senator Doyo na PS Alex. Haya, asante.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.